Tumetembelea mashamba mengi kote nchini Kenya. Wakulima wengi wametuambia kwamba matatizo yao mengi ni kwa sababu ya hali ya hewa isiyotabirika. Hali ya hewa inabadilika. Kwa hivyo, msimu wa upanzi sio wa uhakika, mvua huenda zikanyesha au zisinyeshe. Hii inasababisha matatizo mengi kwa wakulima. Tunataka kuwapa msaada na maarifa wanayohitaji kuselehi na kuandamiza kilimo chao, kuongeza kipato na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi, hata pale hali ya hewa inabadilika badilika. Wakati tulipotembelea mashamba, timu ya Shamba Shape Up imeona matatizo mengi wanayokumbana nayo wakulima. Tumepata mbinu nzuri nzuri kwa wakulima kutumia na kuwasaidia kuendana na mabadiliko ya hali ya hewa na ardhi inayowazunguka. Kupanda aina sahihi ya miti inaweza kukusaidia kuboresha udongo, kulisha mifugo yako na kuzuia mafuriko yasisombe udongo wa shamba lako. Tunamtembelea Martin huko Kisumu kujifunza zaidi.
Bwana Martin, ulielezea kwamba mabadiliko ya hali ya anga yanakusumbua sana hapa katika shughuli zako za ukulima. Sasa basi nimekuletea mtaalamu ambaye atakusaidia na hayo mambo ndio uweze kuendelea na ukulima wako na upate manufaa. Sawa sawa. Bwana Maina, mkulima huyu hapa, tabu mingi, mabadiliko ya hali ya hewa afanyeje?
Mradi huu unaeleza wakulima vile wanaweza fanya mambo mawili. Ya kwanza ni kule kuzuia kubadilika zaidi kwa hali ya anga, na ya pili ni ile kufunza mkulima ili aweze kustahimili mabadiliko inayotokea. Kwa kustahimili mabadiliko yanayotokea, tunaongea juu ya kupanda mimea ile itaweza kukua kwa hewa iliyoko sasa. Mimea yenye itakuwa haraka na kutoa mazao haraka, ili hata kama mvua inakuja kwa muda mfupi itakuwa tayari imekomaa, na ikipelekwa sokoni ni mimea italeta pesa mingi. Tukiangalia pande nyingine ya kuzuia kubadilika zaidi au mitigation, tunaongea juu ya upandaji wa miti.
Sasa Bwana Maina, ni manufaa gani kama sasa mkulima naweza kaa naye?
Kuna yale manufaa utapata sababu umepanda. Manufaa kama kupata kivuli, manufaa kama kusimamisha upepo kali. Najua hapa kwenye mara mingi manyumba inabebwa na upepo, kuzuia hiyo. Kuna manufaa ya kwamba shamba lako litaonekana maridadi zaidi, utaonekana kama wewe ni mzee mwenye mpangilio mzuri. Hiyo miti unayopanda leo ina faida, itakuwa ni kuni miaka ijayo, itakuwa ni miti ya kujengea kwako mwenyewe, na pia itaweza kuuzwa ikuletee pesa. Lakini ya muhimu kabisa ni kwamba pia wakati unapanda miti unajipangia pension scheme.
Miti haisaidii tu kuboresha rutuba ya udongo, inaweza pia kusaidia kuzuia mmomonyoko wa udongo. Mabadiliko ya hali ya hewa yanaweza kumaanisha au kusababisha mafuriko zaidi na maji kufagilia ardhi kwenye maeneo yenye mwinuko.
Esther na James, ni miche gani hii?
Avocado.
Avocado.
Avocado. Na avocado na muhimu gani hapa?
Inazuia mmomonyoko wa udongo.
Kwenye miteremko isiyokuwa na mwinuko sana, unaweza kufanya matuta kama mabenchi hivi. Lakini kama mteremko ni mkali kama wa James, unatakiwa kupanda miti kusaidia kuzuia mmomonyoko wa udongo. Pahali mteremko imeenda chini sana.
Sana ya.
Sasa hapo ndio unapanda miche.
Ndio tunapanda miche ya miti. Na sana sana miche ya matunda. Ili inakusaidia upate matunda ya kukula nyumbani na ingine ya kuuza upate income. Yeah.
Bwana James, una swali lolote kwa mtaalamu?
Niko na swali. Kwa hivyo sistahili kukata matuta na inafaa tu nipande miti alafu nikate njia ya mkato ya kufikia matunda yangu.
Ndio, ndio, ndio sana.
James, unaje upanzi huu wa avocado?
Nimefurahia sababu familia yangu itapata chakula na nitapata matunda ya kupeleka sokoni.
Na ingine utakula.
Nipate pesa. Na ingine nitakula.
Utakula matunda kabisa.
Kabisa kabisa.
Haya basi tuanze kupanda avocado. Mashimo lazima yachimbwe futi 2 upana na futi 2 urefu kwenda chini. Changanya mbolea na udongo wa juu. Ongeza gramu 20 au vifuniko vya chupa viwili vya mbolea kama DAP. Changanya vizuri na uregeshe mchanganyiko huo kwenye shimo. Panda mti katikati.
Mwagilia maji vizuri.
Njia kama hii ya ukulima inaweza kusaidia kukabiliana na wakati mgumu unaosababishwa na hali ya hewa isiyo ya uhakika. Njia nyingine muhimu ya ukulima ya kusaidia kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa ni njia bora ya ugawanyaji au uenezaji wa maji. Tunawatembelea Alex na Irene pia huko Embu kujifunza zaidi.
Hili ndilo shamba la Alex na Irene.
Pamoja na mvua isiyotabirika, kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga ni muhimu. Usimamizi wa maji ni muhimu.
Mwishoni mwa shamba hili kuna mto wa majira na pia kisima. Karo, naona wakagua kisima.
Naam, Tony, kisima kizuri, maji mengi sana.
Ehe. Sawa sawa.
Wayachotaje haya maji?
Haya maji tunachota na ndoo kutumia mikono na kupeleka nyumbani na kwa mifugo, na ni mahali parefu.
Hujawahi tumia pampu yoyote hapa?
Tumejaribu kutumia pombo ya stima, lakini iko na gharama mingi na tena inaharibika mara kwa mara.
Okay. Na sasa hiki kisima naona maji hayako mbali sana. Ni kina urefu gani?
Urefu wake ni 25, fiti 25.
Fiti 25. Basi nina suluhisho kwako. Niko na pump yenye itatoa maji hapa ipeleke juu mpaka kwa shamba.
Asante sana. Na hiyo pombo inafanya kazi vipi?
Hii pump kutumia ni rahisi sana, haikugharimu juu haitumii mafuta, haitumii grease, haitumii petroli, haitumii stima. Ile inatumia tu ni nguvu yako. Unakanyanga tu pump kama unaendesha baiskeli, unasukuma maji mpaka juu shambani. Unanywesha ng'ombe, unaweka kwa mboga na chakula ingine yoyote.
Kwa hivyo ile kitu tu Alex atafanya ni kukanyaga kanyaga pale.
Anakanyanga tu kama baiskeli na maji inafika nyumbani.
Si unajua kuendesha baiskeli?
Baisikeli inaendesha.
Na Tony akipiga maji lazima aende kwa tanki. Kwa hivyo nahitaji tanki la maji.
Unataka tangi ingine?
Nataka tanki ingine ndio akikanyanga maji hapa ikitoka haiendi kumwagika, inaenda juu kwa tanki.
Hakuna wasiwasi, hakuna wasiwasi wowote. Sasa niambie basi, tunafungaje mifereji kwa pampu hii?
Kufunga ni rahisi. Moja ya kutoa maji na ingine ya kupeleka kwa shamba. Tufunge tupeleke maji.
Tufunge tuone.
Haya.
Karo anatuonesha jinsi ilivyo rahisi kuunganisha Money Maker Pump. Mfereji wenye tundu ndogo yenye kichungi mwishoni huingizwa kisimani. Kichungi kitazuia wadudu, matawi na majani kuziba mfereji. Hamna haja ya mafuta au grease. Alex anaonekana kupata kinachoendelea. Kwa upande mwingine, mimi naona matokeo yake. Kwa haraka, timu inajenga jukwaa la kukalisha tenki la maji. Mfereji nao utaunganishwa kupiga maji kwenda jukwani. Wakati huo huo, unasaidia kuweka tenki jukwani na kuunganisha na mifereji. Wakati maji yatapigwa toka kisimani kwenda juu kwenye tenki, itakuwa rahisi kunyunyizia mboga maji. Zitamea vizuri na kuwa mradi mzuri wa kuleta faida.
Karo kutoka Kickstart ana ushauri zaidi kwa mke wa mwanawe Regina Catherine jinsi ya kutumia maji kidogo yaliyopo.
Karibuni, nimeona tukiendelea kujenga ile tawa ya kuwekelea tank. Ni muonyeshe vile tunaweza tengeneza shamba ya gunia.
Catherine, ushaona shamba la gunia?
Hapana. Sasa tutajenga shamba ya gunia. Ndio aweze hata kama ni usiku anaweza kimbia avune mboga ya familia na wapikie.
Haya, tutaona shamba ya gunia vile itakuwa.
Tunajenga saa hii.
Kikundi cha Kickstart kinaanza kazi. Pima eneo la futi 2 kwa futi 2 na chimba shimo lenye urefu wa futi 1 katika kila kona. Weka kopo au mkebe katikati ya eneo. Simamisha nguzo 4 imara, moja katika kila pembe au kona mraba. Ingiza mrija wa nailoni wa miraba miwili kuzunguka nguzo 4. Jaza kokoto kwenye makopo au mkebe. Changanya mbolea na udongo wa juu na weka kati ya mkebe na nailoni. Polepole, jaza mrija huku ukiinua makopo na kujaza kokoto.
Rudia mpaka mrija ujae. Mwagilia maji kupitia kishimo au mkebe kupitia safu ya kokoto. Hii inamaanisha maji yatafika mpaka chini ya mrija sawasawa. Tengeneza vishimo kwa mistari kuzunguka mrija. Panda chaguo lako la miche ya mboga. Hey, Karo. Ha?
Yes, Naomi.
Sikujua itatokea namna hii. Hebu tuambie sasa tutafanya namna gani?
Hapa ile imebaki ni kupanda peke yake. Lakini uzuri wa hii shamba kwa hii familia, watapata mboga ya kutosha kwa jamii. Na hapa hatujatumia madawa yoyote kwa sasa. Tumetumia tu ile mbolea tulitoa kwa shamba. Na hiyo ya kwanza ni muhimu sana juu hakuna madhara kwa jamii. Cha pili, wakishatoa mboga yao ya kula, wanaweza uza. Juu hapa tutaweka mboga karibu mimea 150 mpaka 200, kwa hivyo watakuwa na mboga nyingi. Na Catherine mwenyewe atakuwa anatengeneza hela. Uzuri mwingine pia inahifadhi maji juu tunaona huku kuna jua kali, na pia jua kwa karibu na ile tanki ya maji tulisema itakuwa rahisi kwake juu akishapiga maji na ile pump ya Moneymaker inakuja hapa anamwagilia maji haraka. Kwa hivyo inarahisisha pia kazi yake. Na pia tena hata akichelewa, labda ameenda sokoni anarudi usiku, hii shamba iko karibu sana na boma. Kwa hivyo kutoa mboga itakuwa rahisi, kwa hivyo atafanya kazi zingine zake na atalisha familia yake vizuri.
Rahisi. Catherine, umesikia hiyo maneno?
Mzuri sana.
Sasa kuna swali ungependa kumuuliza?
Ni mboga gani naweza kupanda?
Ile mboga wewe unaona inakufaa familia yako, lakini kwa leo tutapanda sukuma na spinach.
Catherine na Regina wanapanda miche kwenye mashimo kuzunguka gunia. Bustani hili linahitaji lita 20 tu ya maji au jerikani moja hivi kila baada ya siku mbili, hivyo kuhifadhi maji. Unaweza kukuza mimea kama 150 hivi na inatosha kuwalisha jamii yako na hata ya kuuza sokoni. Hivyo basi ni mradi wa kutengeneza pesa.
Hizi ni njia chache tu za ukulima unazoweza kutumia kusaidia shamba lako kuendana na mabadiliko ya hali ya hewa. Unaweza pia kutumia vyanzo vingine, kwa mfano magunia yaliyohifadhi maji na kuwezesha kuotesha mimea.
Shamba hili la Juja ni kavu, na hapa ndipo tunakutana naye Steven, jamaa mwenye hadithi ya kutusimulia.
Steven anaishi hapa na mkewe, wanawe watano, nyanyake pia anaishi hapa karibu. Steven anang'ang'ana na udongo mweusi makavu maarufu kwa ukuzaji wa pamba. Japo mahali hapa sio alipozaliwa, Steven anavumilia hali ngumu ya mazingira.
Bwana daktari, hili ndio shamba la mchicha la Steven na umekagua. Sasa wewe unaonaje mambo haya?
Kwanza shida ya kwanza ni mmea. Kuna variety ile tunayo hapa ni lisho ile haina mafuno mengi. Pili, mnavyoona hapa kuna magugu mengi. Tatu, kuna mimea ingine kama sukuma na spinach yenye bado ina changia kwa mafuno mabaya. Na nne, nafasi kutoka mmea mmoja mpaka yule mwingine ni mbaya. Kwa hivyo utaendelea kupata mafuno mabaya kabisa ukiendelea na kukuza kama hivi.
Sasa anaweza fanya nini?
Ningeomba tumualike kule chuo kikuu cha Jomo Kenyatta University, kule atakapoboresha ukulima wake wa mchicha.
Aha, na Steven akija kule alafu asome mambo haya alafu pia afuate maagizo yako, mambo yake itakuwa namna gani?
Mafuno yake yataongezea, kwa hivyo atapata mapato zaidi yenye anaweza kutumia kulipia vitu vyake vya nyumbani, na pia atapata chakula kingi.
Steven na majirani zake wanaelekea kupata elimu sahihi kuhusu ukuzaji wa mchicha katika Chuo Kikuu cha Kilimo na Teknolojia cha Jomo Kenyatta kutoka kwa rafiki yetu Daktari Sila.
So baada ya wiki mbili mmea umefika kiasi hiki. Kwa hivyo ni lazima ufanye thinning ya kwanza, na hiyo inahitaji kupunguza mimea yenye iko crowded ili mmea umee upate nafasi ya kumea ikiwa na nafasi. Na hivyo unafanya kwa kuangalia mahali ziko nyingi, unang'oa tu ile iko dogo dogo kama vile naonyesha hapa. Zing'oa hivi, hizi unaweza kutumia kama mboga nyumbani mwako, ama unaweza pia peleka sokoni ukauza upate pesa.
Baada ya majuma 4, rudia upunguzaji wa mimea. Kwa kupunguza, hakikisha unabakisha nafasi ya futi 1 kutoka mmea moja hadi mwingine.
So ifikavyo miezi 3, mbegu huwa iko tayari kuvuna. Unafinya finya hivi, ukiona mbegu ikitoka hiyo iko tayari. Mbegu kama hii inaweza kuwa tayari, lakini ukifinya finya uone mbegu hazitoki, unaipatia nafasi ikue mpaka ifike.
Utavuna mapato kama gani kwa ekari moja?
Shamba likiwa limetunzwa mzuri, unaweza pata kilo 1400 kwa eka mpaka 2000, na shamba ikiwa imetunzwa mbaya kama hii, utapata mavuno ya kilo 500 mpaka 900 hivi. Sasa tumefika wakati wa kuvuna, na mbegu ikiwa tayari, unakata mfunga kama vile nawaonyesha hapa, pole pole bila kutikisa sana. Alafu ukishika, ukilipata hivi unaweka kwa gunia. Hii ndio unaenda unapiga piga, unatoa mbegu, alafu una wino ndio unapata ile mbegu, na mbegu yenyewe inakuwa kama hii.
Mmea mwingine unaokua kwa haraka na unaohimili ukame ni mtama. Hukomaa na huvunwa ndani ya miezi 3 mpaka 4. Tunamtembelea Mary huko Nakuru kujifunza zaidi.
Aha, Jane. Nimezunguka zunguka shamba hili la Mary, nikaangalia mahindi, nikaangalia maharagwe hii aina ya bata, lakini kusema ukweli mimi sioni shida hapa. Sasa shida iko wapi?
Hamna shida vile, lakini matumizi hii ya shamba naona anaweza kuitumia kwa kiwango ya juu, kwa sababu ninaona anaweza kupanda hii maharagwe. Watu wengine wanaziita noe, kwa kizungu kwa kimombo tunaita butter beans. Anaweza kachanganya akapanda maharagwe hii na vile vile apande mtama.
Achanganyishe.
Achanganyishe.
Aha.
Sasa akichanganyisha ataweza kuhifadhi rutuba ya hii mchanga yake, kwa sababu hapa kuna kuaga kiangazi na vile vile kuna wakati kuna kuwa na mvua ya kutosha kama sasa hivi. Lakini kukiwa na kiangazi kuvuna inakuwa ni shida. Lakini akiwa na mtama, ile mtama yenye naongea, inaweza kustahimili kiangazi. Na vile vile itampatia lishe ya mifugo wake. Na itampatia lishe yeye mwenyewe kutoka kwa mbegu zake, atapata lishe pia. Na vile vile atavuna maharagwe yake.
Kwa hivyo mtama unataka kusema kwamba unastahimili msimu wowote?
Unaweza kustahimili kiangazi.
Na hata mvua ikija.
Na mvua ikija bado atavuna.
Lakini kwa hivyo sasa huwezi mwambia Mary hapa ang'oe mahindi yote aweke mtama.
Hapana, simwambia ang'oe. Amefanya vizuri sana kupanda hii butter beans ama hizi maharagwe, kwa sababu hizi maharagwe huwa zinaongeza rutuba kwa mchanga. Vile vile zinampatia hera, akiuza atapata fedha zake kutoka kwa hii. Kwa hivyo akichanganya ile mtama na hii maharagwe inamsaidia kuhifadhi udongo.
Kumbuka kutumia shamba lako vizuri. Maharagwe hufunika udongo vizuri na kusaidia kuhifadhi unyevunyevu wa udongo. Lakini ukifanya kilimo mseto, yaani kuchanganya mimea kama vile mbegu za mtama zilizoidhinishwa, utakuwa na mazao aina mbili na faida zaidi.
Pia huko Nakuru, Virginia na Peter wanajifunza kutoka kwa wakulima wenzao jinsi mtama unavyosaidia kukabiliana na ukame.
Senye kuko na kiangazi unakuta mahindi pengine hamvuni ama kuna kuwaje?
Wakati wa kiangazi, ukosefu tu wa mvua wiki mbili.
Wiki mbili tu?
Wiki mbili. Hapa tunaanza kupata shida ya chakula, hasa mahindi na maharagwe.
Okay.
Lakini kwa mtama naendelea kukua.
Sawa.
Sasa jambo tena tumegundua mzuri. Hata wakati tumekata mahindi na tukata tena mtama, wakati huo huo mtama utamea tena, utakuwa na mahindi kuisha.
Imekwisha.
Sasa inakuwa chakula cha ng'ombe. Kwa hivyo wakati umetumia mchanga wako kwa kupanda mtama, hujapoteza.
Okay.
Wewe uko katika faida. Uko faida katika kulisha Wewe na watoto wako, uko faida kulisha hata mifugo wako. Kwa sababu una chakula kwa muda mrefu. Hata wakati kiangazi bado iko.
Shamba hili la hekari 4 limejificha katika eneo la Undiri lililopakiana na Kikuyu. Ni la Bwana Jeremiah mwenye umri wa miaka 26 tu.
Anaishi hapa na babu yake ambaye pamoja na nyanyake wamemlea Jeremiah tangu utotoni. Jeremiah anapanda nyasi za Napier kwa wingi.
Nyasi za ng'ombe wake pia haziangaliki. Nyasi speshiali za ng'ombe aina Napier imekuwa lishe bora kwa miaka na miaka, na ili kuhakikisha kuwepo kwao, mbinu mpya za upanzi inabidi ibuniwe. John Mwangi anampa wasia wa kitaalamu. Chimba shimo yenye upana wa futi 2 na urefu wa futi 2 kwenda chini.
Huu wa kwanza ambao ni wa juu ndio utachanganya na ile mbolea kibaketi moja, alafu uchanganye na ile fertilizer ambayo ni ya DAP ama TSP. Uchanganye vizuri, uchanganye vizuri, uchanganye vizuri.
Unahitaji kati ya vipande 5 na 10 kwa kila shimo. Panda vipande vya nyasi ya Napier inchi 2, zitumbukie ardhini na inchi 1 ichomoze juu.
Nyasi hizi za Napier zinaweza kutumika kufanya lishe ya mifugo ya silage. Hii itakuhakikishia utakuwa na lishe ya mifugo yako wakati wa ukame, na ni njia muhimu ya kuendana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Irene alinielezea kuwa wao husumbuka sana wakati wa kiangazi kupata lishe ya ng'ombe, lakini suluhisho ni kutengeneza silage. Ni njia moja ya kuhifadhi lishe ya ng'ombe, haswa Napier grass, na kutumia kwa kipindi cha kiangazi. Inaweza kulisha ng'ombe wako na kuinua kiwango cha utoaji wa maziwa kwa mapato ya juu. Kwa hivyo, John Kang'ara anatuonyesha jinsi ya kuhifadhi. Sio ngumu. Chukua mfuko wa plastiki wa kuweka silage. Funga kabisa sehemu moja mfuko na kamba. Pindua mfuko wako ili ufungue sehemu nyingine. Kunja vizuri ili ufikie ndani vizuri. Kisha changanya kiwango kimoja cha molasses au sukari nguru na viwango vitatu vya maji vizuri. Ongeza nyasi zilizokatakatwa ndani ya mfuko. Nyunyizia molasses vizuri juu ya nyasi zilizokatakatwa. Kisha zipakie vizuri huku ukizikanyaga na kuvishindilia. Rudia hivi mpaka mfuko utakapojaa. Toa hewa yote mfukoni, kisha ufunge vizuri kwa kamba. Kama mfuko hauna hewa na umetunzwa vizuri, lishe linaweza likadumu kwa muda wa miaka 2. Njia nyingine ya kuhifadhi kawi ya mafuta na kuokoa pesa ni kutumia taa inayotumia nguvu ya miale ya jua.
It produces a lot of smoke and it makes me not to study for long.
It spoils the eyes. It has got a lot of smoke.
The big problem is light during the night, yeah, when studying.
Njia nyingine ya kuhifadhi kawi ya mafuta na kuokoa pesa ni kutumia taa inayotumia nguvu ya miale ya jua. Tulitambulisha taa ya Daylight kwa wakulima wengi, wote ambao wanasema inawasaidia sana, na sio tu kwa kusoma au kufanya kazi usiku, ila inaweza pia kutumika kuchaji simu zao za mkononi, kuokoa mafuta, muda na pesa zilizokuwa zikitumika kupeleka simu mjini kule kuchaji, na wanajihisi wenye afya nzuri.
Mbinu mbadala iliyo muhimu ni kuhifadhi kawi ya kupikia, kuokoa miti na kuokoa pesa. Kupika kwenye jiko la wazi ni chafu, linazorotesha mazingira, halifurahishi na hutumia kuni nyingi.
I get
your eyes,
the chest.
The chest.
Yes.
It's not healthy at all.
Yeah.
Jiko yako iko na moshi mwingi.
Iko na moshi mwingi juu ya mashida.
Rĩu no nyende mũkĩthingĩre marima maya na ndirica ngĩkĩrĩrwo ndogo ĩtige gũtumana mũno gũkũ, na riko rĩrĩ nĩrĩo rĩkĩrehaga ndogo mũno mũno.
Easy Life wanatoa aina tatu tofauti za majiko na kwa rangi tofauti. Yanatengenezwa kutoka kwa vifaa vyenye ubora wa juu, hudumu zaidi na yanapatikana kwa bei nzuri.
Pia linajilipia chini ya miezi michache na hudumu kwa miaka 3 hadi 5. Majiko ya Easy Life ni masafi, rahisi kutumia, hukuokolea muda wakati wa kupika na hutumia 50% tu ya kuni na hukuokolea pesa. Maji ni tunu na ya thamani na inatarajiwa kuwa hata adimu hapo baadaye.
Kuna shida ya maji wakati jua imewaka, kwa sababu natembea mbali kwenda kutafuta maji. Lakini wakati mvua inanyesha, nina maji nyingi lakini sina mahali pa kuweka.
What are you doing?
I'm collecting water for my cow.
Is it enough?
It is not enough.
Shamba Shape Up wameonyesha njia ya kuteka maji kwa ufanisi zaidi, ambayo ni namna nyingine ya kuhimili au kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Hakikisha mishirizi au mifereji yako imefungwa vizuri na inafanya kazi vizuri. Hizi ni baadhi tu ya mbinu na njia sisi Shamba Shape Up tumegundua ambazo zinaweza kukusaidia kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa katika eneo lako. Kama tulivyoona, kwa kuwa mkulima mfanisi na mzalishaji zaidi, utaweza vizuri kukabiliana na hali ya hewa isiyotabirika na utakuwa umejitayarisha vyema. Utaweza kuendana na mabadiliko ya hali ya hewa na kuinuka na kuwa tajiri na mkulima mwenye afya bora.
Shamba Shape Up iko kwenye mtandao. Ukitaka kujifundisha mengi kuhusu mijadala ya leo au kukitazama kipindi chochote cha hapo awali, tutembelee kwa shambashapeup.com. Chagua kipindi alafu bonyeza play. Waweza pia ukatutembelea kwenye ukurasa wetu wa Facebook Shamba Shape Up ili upate mawaidha zaidi, ujihusishe na mijadala na pia waweza ukapata zawadi kemkem. Unaweza pia kutupata kwenye Twitter @ShambaShapeUp.